Upako unapokuja unakuja na fedha. Mwambie jirani yako upako unakuja na fedha. Ukiwa na upako lazima uwe na hela. Lazima uwe na nini? Mwambie jirani yako upako na hela. Kwa hiyo unanionaje mimi na hela? Mimi na upako na hela ninayo. Nataka kusema amen. Yesu mchungaji omba na kuombea sijui na kupaka mafuta, sikupaki mafuta ya kuhubiria injili ya kweli ambayo haijachakachuliwa. Injili ya kweli. Hello? Sasa nikwambie, Petro angekuwa hana hela ilikuwa ni shida. Unakutana na wale wachawi wale kina Simeon Mkreni. Alafu anakuambia hebu nipatie kitu nikupatie pesa. Sasa kama una hela utafanyaje? Asimseme ukweli watu wa Mungu. Haya, fikiria mchungaji wenu amepigika. Anaweza kuja ni jamaa sema niwekee mkono nina 10 million. Inakuwaje? Nimepigika. Hello? Mbona hamtaki kusema amina? Yaani umepigika unasema hapo Bwana asema kabisa nikuahishe, ulikuwa umechelewa. Wahi haraka. Una hela. Unaanzaje kuniambia nikuwekee mikono nikikuona maisha yako machafu? Sikuwekei. Hatubandikiagi watu mikono ovyo ovyo. Hello? Hello? Hela sio dhambi kwa nazo. Mwambie jirani yako hela ni ulinzi. Nyosha mkono hapa namna hii kama mnanielewa. Bwana asifiwe sana. Hela nini? Kamata mkono jirani yako mwambie hela ni ulinzi. Mwambie jirani yako tena tunahitaji hela. Petro akamwambia toka hapa. Huna ushirika katika jambo hili. Maana Yesu alisema bure mmepokea na bure toweni. Maana yake tumepewa upako wa kuambia watu habari njema za Yesu Kristo. Anaokoa, anaponya, anaponya bure, anafungua bure, anainua bure, anabariki bure. Haleluya, haleluya. Yesu ni jana, Yesu ni leo, Yesu ni kesho, Yesu ni kesho kutwa. Haleluya. Habadiliki. Na ukitembea kwenye hiyo reli ya kwenda mbinguni, nataka nikwambie utabarikiwa tu. Ukitembea kwenye reli ya kwenda mbinguni, utainuliwa tu. Ukitembea kwenye reli ya kwenda mbinguni, hauhitaji kubeba mafuta ya upako, unahitaji kubeba jina la Yesu. Hauhitaji kubeba maji, unahitaji kubeba Yesu Kristo. Yeye ni maji ya uhai. Haleluya. Unahitaji kubeba chumvi. Kuna wamama au hiyo mikoba ya wamama siku hizi naiogopa hiyo. Imebeba chumvi. Unahisi mama na fedha, kumbe amebeba chumvi. Hello? Kweli sio kweli? Wengine tukianza kuwasearch hapa, ina mpaka mchanga. Uliza mchanga umetoka wapi? Mchanga wa upako mtumishi, mchanga wa upako. Umeshindwa kumbeba Yesu. Umeshindwa kumbeba nani? Tulikuwa ninaenda kuombea mtu mmoja pale Mbezi, yule ndugu alikuwa amekuwa kichaa, watu wameshaanza kuongea. Tukakutana na watu fulani, kundi fulani sitalitaja. Linaomba linamwaga mpaka na maji. Tukasema maji haya hayatoshi. Mbona hayaleti ukombozi? Wakaenda akachukua na chumvi. Wamefundishwa kule kwenye kundi lao na chumvi. Wamenuia, wakaja kamwagia na chumvi. Hakuna kilichokuwa kinaendelea. Mimi nikabaki naangalia tu namna hii. Sasa mtumishi na wewe tu ungana na sisi, nikamwambia siunganagi kwenye vitu vya namna hiyo. Nadhani Mungu wetu anahitaji msaada. Mungu wetu anahitaji msaada. Anahitaji chumvi ndio aponye. Anahitaji maji ndio aponye. Anahitaji mafuta ndio aponye. Yesu Kristo ni mafuta yaliyo hai. Yesu Kristo ni mafuta yaliyo hai. Nikawacha akafanya vurugu zao. Walipomaliza nikamwambia kaeni pembeni mtupe nafasi na sisi na mimi niombe. Nampenda sana Yesu. Huyu Yesu nampenda. Ndugu, alitenda muujiza kwenye ile familia. Kuna wakati Mungu anafanya kitu, unabaki unalia, unasema sikujua. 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 Mwimbaji mmoja akasema, akaimba, anasema sikujua kama ungefanya namna hii. Hello? Unajua kuna wakati tunalia, hatulii, tunalia kwa sababu ya namna ambavyo Mungu amefanya, kwa namna ambavyo hatukutegemea. Natamani kuendelea kuhubiri lakini muda wangu ndio umeniishia hivyo.
Ya kwenda kumlaza. Mtu anahubiri mpaka watu wanasinzia, Mungu Mungu unalala. Unahisi wako rohoni kumbe amelala. Yaani kuna wakati tukiangalia tunasema yani hapa unaendelea kujihubiria mwenyewe. Unaendelea kukazana tu, wapendwa mnanielewa na nyewe washirika msije wanafiki. Tunakuelewa, tuko pamoja. Kwa sababu wengine wanasema wewe baba utoke tu hapo. Haleluya. Yesu amemaliza kazi msalabani. Yesu amemaliza kazi wapi? Msalabani. Chochote unachokiona imekwisha, kiambie imekwisha. Kama nimelia inatosha, imekwisha. Kama ni dhiki imetosha, imekwisha. Inua mikono yako namna hii. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asante. Yote nilionayo wewe unayajua. Sina sehemu ya kujificha, wewe unanijua. Hata mashimo walionichimbia wewe unayajua. Na ninakuomba e Bwana, univushe walioyachimba mashimo ili nidumbukie, wavushe wenyewe, wanivushe, nivuke ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu. E Bwana, naomba unisaidie kutembea na wewe, kuishi na wewe, kukaa na wewe kuanzia leo. Nakataa magonjwa, shida, dhiki, kila aina ya mapambano juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Umebarikiwa kwa jina la Bwana. Umebarikiwa kwa jina la Bwana. Umeinuliwa kwa jina la Bwana. Utakuwa juu kwa jina la Bwana. Hautakuwa chini kwa jina la Bwana. Utakuwa juu nyakati zote kwa jina la Bwana. Shetani atakuogopa kwa jina la Bwana. Laana zinabaidewala kwa jina la Bwana. Bwana kutenge na wachawi katika jina la Yesu. Bwana kutenge na watu wabaya wanaotaka kukurudisha nyuma katika jina la Yesu. Bwana kutenge